Geoffrey Kamworor na Stacy Ndiwa ndio washindi wa mbio za nyika za idara ya polisi zilizoandaliwa Ngong Race Course Jumamosi hii. Geoffrey Kamworor alimaliza mbio hizo kwa muda wa dakika 37 sekunde 23. Stacy Ndiwa aliwapiku wenzake akiwemo bingwa wa mbio za mita 10,000 Vivian Cheruiyot na kuibuka mshindi upande wa kinadada.
Zaidi ya washindani 200 walijitokeza katika makala 23 ya mbio za nyika za idara ya polisi. Bingwa wa mbio za masafa marefu mwaka jana Geoffrey Kamworor alikuwa na kibarua kigumu kuhifadhi taji lake. Licha ya Matthew Kisorio na Moses Mkono kumpa wakati mgumu katika raundi ya kwanza, Kamworor alionyesha ubabe wake ikiwa imesalia kilomita 1 alipotimua kivumbi na kukata utepe baada ya dakika 37 sekunde 23.1. Matthew Kisorio alimaliza wa pili huku Moses Mkono akimaliza katika nafasi ya tatu.
Mpango yenye nayo saizi ni kwenda kujiandaa kwenye mbio za majaribio trials ambayo itafanyika Uhuru Gardens tarehe 14 mwezi wa pili.
Nikiweza kupata nafasi kama nikiqualify kwa team, nitahakikisha kwamba mwaka huu sitarudi bure.
Katika upande wa kinadada, baada ya kutafuta ushindi kwa miaka 7 bila mafanikio, ndoto ya Stacy Ndiwa ilitimia. Ndiwa aliwabezabeza wapinzani wake na kumaliza mbio hizo baada ya dakika 28 sekunde 31.2. Janet Kisa alimaliza wa pili huku Vivian Cheruiyot akimaliza katika nafasi ya tatu.
Hiyo ingine nakuanga namba 5, 6 huko sijawahi shinda, lakini ni mara yangu ya kwanza kushinda, so niko na furaha sana.
My plans from now is just to work hard and focus in World Championships. I don't think even I'm going to compete in trials for World Cross Country.
Washindi wa mbio hizo sasa watawakilisha idara ya polisi katika mashindano ya nyika ya kitaifa yatakayofanyika mwezi ujao. Robinson Okenye, KTN Michezo.